Hao ni kuwa siasa za mahindi na ukosefu wa mbolea ya ruzuku zilitawala ibada ya wafu ya watu waliofariki kwenye ajali ya barabara ya Nyaru Eldama Ravine katika eneo la HZ, kaunti ya Elgeyo Marakwet wiki iliyopita. Wanasiasa waliokuwa katika ibada hiyo walionekana kunyosheana vidole kwa lawama baada ya kubainika kuwa huenda wakulima wasipate mbolea ya ruzuku mwaka huu.
Tuache kudanganyana. Leo tumekutana na umati ya watu wote tuwaambia ukweli. Kama kazi imeshinda, sisi imetushinda. Mimi ninaomba, sababu leo tunakutana hapa na mimi nitasimama na wenye anasema tunataka tufanye mikutano, tukuje tukae chini tuwaeleze ile vida ama shida zote yenye tuko nayo. Na mimi nitaomba, sikizeni sisi wenye tunaambia nyinyi ukweli, na mtofautishe watu yenye wanasema uongo.
As leaders, we will not be the ones who are whining and crying loud. Na hakuna mtu hapa hajachaguliwa kwa Jubilee. Hao watu wote hata wenye wanapiga kelele walipigiwa kura kwa Jubilee. Sasa wanapigia mimi kelele na yeye alipigiwa kura. Si yeye mwenyewe pia akuje na solution. Huyu mwingine akuje na solution. Huyu mwingine akuje na solution. We cannot accuse ourselves. We should sit down as leaders and find solutions to problems that are affecting our people.